Maana uliumbwa kabla jua na mwezi na nyota havijaumbwa. Haleluya. Ni mema yake ya kwamba nyayo za miguu yetu zimekanyaga patakatifu pake, katika nyumba yake, katika madhabahu yake. Una heri wewe ambaye umewahi, na asubuhi ya leo tunapenda kushiriki wote shule ya Jumapili. Amina. Asubuhi hii ya leo tunaendelea na mfululizo wa somo ama masomo yanayohusiana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kwa mara ya mwisho tuliendelea kujifunza kuhusu karama za Roho Mtakatifu, kipengele cha kunena kwa lugha. Tuliona ya kwamba kunena kwa lugha kunatokea kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni ile ambayo mtu, wewe na mimi, tunaongea na Mungu moja kwa moja kama ishara kwa wale wasioamini ya kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yetu. Aina hiyo ya kwanza ni kwamba tutaongea lugha ambayo watu wengine hawataitambua, lakini hatutakuwa na ujumbe ama neno kwa kanisa ama mtu yeyote. Ni wewe ukiongea na Yehova akikuongoza Roho Mtakatifu kuomba katika mapenzi ya Bwana, Roho Mtakatifu akikuongoza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini tuliona pia ya kwamba mtu hunena kwa lugha, na katika lugha ambayo pengine wanadamu hawaielewi, Mungu akawa ana ujumbe kwa ajili ya kanisa ama kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo mtu huyu anapomaliza kunena kwa lugha ambayo wengine hawaifahamu, basi Roho yule yule atamtumia yeye kuleta ujumbe, ama atamtumia mtu mwingine kuleta ujumbe. Oh, haleluya! Na tuliona ya kwamba kuna aina tofauti. Tunaposema mtu ananena, unaweza kunena kwa lugha ambayo hauifahamu, lugha ya malaika, lakini pia unaweza kunena kwa lugha ambayo haifahamu, lakini lugha ya wanadamu. Haleluya! Kama ilivyokuwa wakati wa Pentecost. Lakini aina nyingine ya tatu ya kunena kwa lugha ambayo watu wengine sio rahisi kuifahamu, lakini wale walio katika huduma wanafahamu, ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayenena lugha ambaye kila mtu anaisikia, na yule ambaye sauti ya watu wanaisikia si anayetamka. Hayo maneno hayatoki kwake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa anamtumia kama chombo, na wakati huo huwa Bwana anataka nguvu yake iwaguse baadhi ya watu. Oh, haleluya! Na tuliona pia ya kwamba katika kunena, Paulo anasema haipasi kanisa lote likanena kwa pamoja. Amina. Kama Mungu ana ujumbe kwa ajili ya kanisa, watanena watu wawili ama watatu. Lakini kama Mungu hana ujumbe kwa kanisa, yes, watu wengi wanaweza wakanena, kwa sababu wananena kwa nafsi zao wenyewe wakijijenga. Kwa hivyo wote hapa tukinena, basi itakuwa ni kwamba Mungu hana ujumbe na kanisa, isipokuwa tunanena kujenga nafsi zetu ama roho zetu. Oh, haleluya! Na Sasa asubuhi ya leo ninaomba tusonge mbele. Ninaomba tujifunze kuhusu unabii. Haleluya. Tujifunze kuhusu nini? Unabii. Biblia inasema unabii ni karama katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 10, ya kwamba unabii ni karama. Unabii ni nini? Nani ni nabii? Sijui kama umewahi kujiuliza maswali haya ya kwamba unabii ni nini? Nani ni nabii? Ili mtu aitwe nabii, zipo sifa. Biblia inasema katika Waefeso 4 mstari wa 11 ikizitaja huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Na katika Wakorintho wa kwanza 12 Biblia inarudia na inataja unabii wa karama. Je, kuna tofauti kati ya karama ya unabii na huduma ya kinabii? Je, kuna tofauti kati ya karama ya unabii na huduma ya kinabii? Oh, haleluya! Kwa hivi tunakwenda kuyaangalia haya ama kutafuta majibu ya maswali haya ambayo tumejiuliza asubuhi ya leo. Uko tayari? Yeye ambaye ni nabii anyoshe mkono. Yeye ambaye anatoa unabii anyoshe mkono. Tunaanza somo letu. Oh, haleluya. Amina. Kama huwa unatoa unabii nyosha mkono. Kama wewe ni nabii nyosha mkono. Amina. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Soma kwa makini, soma kwa sauti, soma kwa vituo ukitumia kipaza sauti. Haleluya. Namba apewe kipaza sauti, Mwinjilisti Freddy. Oh, haleluya. Biblia inasema Yoeli 2:28,
Sura ya 2:28 Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo
itakuwa baada ya hayo
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote
nitamimina roho yangu juu ya Wasukuma na Wanyamwezi, juu ya Wahehe na Wachaga na Wazaramo na Wazulu na Wachina.
wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe kwa nini huwezi kutabiri? Mbona umo? Biblia inasema ni nani anaweza akatoa unabii? Oh, turudie kusoma. Tusisome andiko hilo la Agano la Kale, basi tusome Agano Jipya. Matendo 2:17. Oh, haleluya. Maana wapo walimu wengine wanaofundisha juu ya Agano la Kale na Agano Jipya, ya kwamba la Kale ni kukuu, lakini hakika ndio mwanzo wa kila kitu, na ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo, kivuli cha Agano Jipya. Matendo 2:17, Biblia inasema
2:17. Itakuwa siku za mwisho, asema
itakuwa siku hizi za neema kabla ya dhiki kuu, kabla kanisa halijanyakuliwa, ndio siku za mwisho. Biblia inaposema siku za mwisho ni kabla ya unyakuo.
Nitawamwagia watu wote roho yangu.
Watu Wasukuma peke yao, watu wazungu peke yao, watu wote, na Wahehe wamo, Warangi, na wewe umo.
Wote. Hapana. Wote. Hapana. Wote. Na wana wenu
Kwa hiyo
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Mgeukie jirani yako, mwambie hili neno linakuhusu. Je, limeshatimia kwako? Maana ni ahadi ya Bwana. Oh, haleluya. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, na asubuhi ya leo tunajifunza unabii. Haleluya. Kwa hivi unabii ni nini? Oh, haleluya. Haleluya. Kwa kanisa. Sijui kama umesoma ya kwamba wanatumiwa maaskofu. Ulisoma hivyo? Ama wachungaji? Haikuandikwa ya kwamba wanatumiwa wainjilisti. Imeandikwa watu. Kwa hivi kila mwenye Roho Mtakatifu anapaswa kutumiwa na Bwana kwa unabii. Sasa unabii ni nini? Matendo 3:18. Bila shaka uliandika maswali yale ambayo niliyauliza awali, na ndivyo somo letu linavyokwenda. Ni kitu gani ambacho Bwana anatarajia akutumie wewe kwa ajili ya kanisa lake? Unabii ni nini? Inawezekana umekwishawahi kutoa unabii, lakini haujui kama huo ulikuwa ni unabii, kwa sababu haufahamu unabii ni nini. Matendo sura ya 3 na mstari wa 18.
3 mstari wa 18 Biblia inasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo.
Andika tena Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 20 na wa 21. Haleluya. Tunaona ya kwamba mtu yeyote anaweza kutoa unabii kama ilivyoandikwa katika Matendo 2:17 na Yoeli 2:28. Biblia inasemaje katika Petro wa kwanza 1:20, Petro wa pili 1:20?
Petro wa pili 1:20-21 Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivi unabii ni nini? Oh, haleluya. Unabii ni ujumbe uliotoka kwa Mungu ambao mtu anaunena kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu ambao mtu mwamini anaotoa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi unaweza ukawa ni ujumbe juu ya maisha ya mtu, juu ya utumishi wa mtu. Inaweza ikawa ni ujumbe juu ya ugonjwa wa mtu, hatapona, atakufa.
Inaweza ikawa ni ujumbe juu ya kazi unayoifanya, biashara yako, ya kwamba mahali ulipoweka biashara yako kuna nguvu za giza, ni madhabahu ya kipepo. Oh, haleluya! Kwa hivi kama umewahi kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, basi inawezekana sauti hiyo ilikuwa na ujumbe. Wakati mwingine tunashindwa kujua kwamba tumepewa ujumbe. Ujumbe huu unaweza ukaja kwa sauti. Ujumbe huu unaweza ukaja kwa ndoto. Ujumbe huu unaweza ukaja kwa maono. Tatizo ni kwamba ama tunashindwa kujua katika ndoto ujumbe ni upi kwa mtu fulani ama kwa kitu ulichokiona, ama tunashindwa kuisikia sauti Bwana anapotusemesha. Kwa hivi nina hakika wengi wetu tumewahi kupewa ujumbe na Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Lakini kwa sababu ya ufahamu hatukuweza kujua ya kwamba Bwana anasema na watu. Yupo mtu anasema kila ninachokiota kinatokea. Hamjawahi kusikia mtu anasema hivyo? Anasema ile ajali niliambiwa. Kwa hivi Bwana yawezekana alitaka kuzuia ile ajali na akakwambia wewe, ukashindwa kusimama katika zamu yako na ile ajali ikafanyaje? Ikatokea. Ama Bwana alitaka ile mauti isitokee, lakini ukashindwa kusimama katika zamu yako na mauti ile ikatokea. Ama Bwana alitaka baraka ile ije juu ya mtu fulani, ukashindwa kusimama na jambo hilo jema halikutokea. Haleluya! Ni kitu muhimu sana ndani ya kanisa, na ni jambo la kutia moyo ya kwamba kila mtu anaweza akatumiwa na Mungu. Yeye ambaye anaamini Yesu na ni mtakatifu, yeye ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, hakika ni ahadi ya Mungu ya kwamba vijana, wanawake, watu wa makabila yote, wa mataifa yote watatumiwa. Kwa hivi usikae kanisani ikakufurahisha tu kuimba sifa, ikakufurahisha kuimba kwaya, ikakufurahisha kuhubiri tu, ikakufurahisha kuwa mwana maombi. Faida yako ni nini ndani ya kanisa? Ni kitu gani unakileta ndani ya kanisa? Huko juu kuna jambo anasubiri ufanye kwa neno linalowekwa katika moyo wako, ili uweze kuleta mabadiliko, kwa sababu Bwana hulituma neno ili libadilishe hali ya hatari kuwa hali ya usalama, ili libadilishe hali ambayo ni ya kudharauliwa kuwa ya utukufu. Na hiyo ndio thamani yako kama mwana wa Mungu kwa watu wengine. Fikiria kama Bwana anakutumia na kila unachokisema yeye anakitendea kazi. Oh, haleluya! Wangapi wamewahi kuota ndoto? Okay. Josephat, tueleze ndoto uliyowahi kuota na ujumbe wake ulikuwa ni nini? Kwa dakika 2. Amina. Tunataka kuona namna ambavyo pengine Mungu amewahi kuweka ujumbe, kuleta ujumbe kwetu, na ujumbe huo ulikuja kwa njia ya ndoto. Ndiyo, karibu.
Labda kwa ndoto ambayo niliota ndani ya mwezi huu wa pili, ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni, niliota kwamba tulikuwa kwenye kundi, tulikuwa sehemu fulani, tulikuwa na waimbaji wa kwaya Eden. Basi ndani ya ile safari ikaonekana kuna wanawake wawili na wanaume karibia watano wamebaki nyuma. Tukaendelea sina safari. Nikasema sasa mbona hawaji? Akasema wewe tuendelee. Baadaye nikaona kuna mwanajeshi anakuja kunikimbiza mimi tena. Nikakimbia. Nilipokimbia basi baada ya hapo nikasema sasa maana yake ni nini? Sikuelewa kitu. Lakini baadaye nikamwandikia tu message mchungaji, nikamwambia yeye ndo anajua tafasiri yake. Ikawa ni hivyo. Barikiwa.
Kwa hivyo tukikuuliza ujumbe ambao ulikuwa kwenye hiyo ndoto ni nini, utasemaje?
Ukiniuliza ujumbe, mimi ukiniuliza ujumbe nasema tu tukae tayari, maana hapa sisi nikafeli.
Haleluya.
Amen.
Amen. Katika ndoto yake aliwaona watu gani? Aliwaona waimbaji. Kwa hiyo kwa sehemu kama kuna ujumbe kwenye hiyo ndoto utawahusu moja, waimbaji; mbili, utalihusu kanisa, kwa sababu waimbaji ni kundi na waimbaji ni sehemu ya kanisa. Kwa hivyo huu ujumbe, hii ndoto, nimeona watu gani? Inawahusu wao ama zaidi ya wao? Kanisa ndiyo, kwa sababu wao ni sehemu ya kanisa. Ujumbe gani? Sasa huu ujumbe unatakiwa uwafikie. Haleluya. Na usipoufikisha, hakikisha kwamba unakuwa na maombi ili lile ambalo Bwana amekusudia litokee ndani ya kanisa ama libadilike ndani ya kanisa linatendeka. Oh, haleluya. Kwa maana ya kwamba kama Bwana anasema wabadilishe namna wanavyoenenda katika kanisa la Bwana, usipowaambia hivyo, uwe na maombi ambayo Bwana atabadilisha yeye mwenyewe, si kweli? Usimame katika nafasi yao. Kwa hivi nabii ni nani? Nabii ni nani? Je, kila anayenena ni nabii? Hapana. Je, kila mwenye karama ya kunena ni nabii? Hapana. Kwa hivi mtu akiwa ananena kwa lugha, akanena kwa lugha, alafu akaanza kutamka sasa tafsiri yake kwa Kiswahili, sio lazima awe nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini wewe sio nabii. Narudia tena. Unaweza ukapewa ujumbe na Mungu lakini wewe sio nabii. Tanena kwa lugha, na tunawasikia watu hapa wananena kwa lugha, alafu anakuwa na ujumbe, lakini haina maana ya kwamba yeye ni nabii. Nabii ni nani? Ili mtu awe nabii anatakiwa awe na mambo yafuatayo. Ni zaidi ya kunena kwa lugha. Oh, haleluya. Ni zaidi ya kunena. Mmoja, anatakiwa awe mwonaji. Anatakiwa awe mwonaji. Katika Agano la Kale, Biblia inawataja manabii kama waonaji. Na watu walipokuwa na matatizo yoyote yale, walikuwa wanasema hakuna nabii, si ndio? Hakuna nabii katika Israeli, twende kwa mwonaji. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9. Haleluya.
Lakini msomaji, naomba soma mstari mmoja ule wa 9. Ninasema na wewe kwa habari ya nani ni nabii. Hivi tuweze kujua, je, Boko tunaye nabii ama tunao watu ambao wana karama na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, Mungu anawatumia kuleta ujumbe peke yake na sio manabii? Pengine tuna nabii. Karibu Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 9 mstari wa 9, Biblia inasema, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Ndiyo, aliitwa mwonaji. Ndio maana unajua hata dunia, shetani hana alichokianzisha, hana alichokiumba, anatumia kila kitu ambacho Bwana amekiweka. Ndio maana watu huenda kwa wachawi. Niambie nani ameua mtoto wangu, niambie ugonjwa huu ni wa nani, niambie kwa nini nimefukuzwa kazi, niambie kwa nini sipendwi, niambie kwa nini biashara imekufa. Anapiga piga manyanga pale, anapiga naleta chungu chenye maji, anataja majina. Sasa kwambia njoo uone, njoo uone, njoo uone. Ukiangalia hivi kwenye chungu unaona picha ya mjomba wako. Sema kweli. Oh, haleluya. Biblia iko wazi ya kwamba nabii ni mwonaji. Amina. Nabii ni mwonaji. Na tunaposema mwonaji ni zaidi ya kuwa na ujumbe, ni kwamba Mungu anamfunulia siri. Oh, haleluya. Unajua kupewa ujumbe sio kufunuliwa siri. Unaweza ukapewa ujumbe ya kwamba kamwambie Eliasaph Mattayo abadilishe mwenendo wa maisha yake. Roho Mtakatifu akakwambia hivyo tu. Lakini kwa nini anakwambia uende kwa Eliasaph Mattayo na ukamwambia neno hilo? Hiyo ni siri. Hiyo ni nini? Hiyo ni siri ambayo mtu mwingine sasa Bwana anampa hata kuona. Sio tu ya kwamba Eliasaph Mattayo abadili mwenendo wa maisha yake, anamwonyesha maisha ya Eliasaph Mattayo kwamba jana akiwa Posta Mpya Dar es Salaam, sawa, alimfuata msichana akaongea naye, alimtamani kimapenzi, ni siri, aliiba na analetewa picha. Kwa hivi akija kwako hauna namna, utasema hapana, kwa sababu atakwambia hata mtaa ulio, atakwambia hata kiti ulichokaa, atakwambia ilikuwa kwenye mataa ya Mwenge, kwenye makutano ya Samuel Joma, mahali hasemwi, jioni saa 1:30 lazima uanguke na ukose pumzi. Anaanza kupepea, sema Mungu simuue. Haleluya. Tutakujua nani ni nabii. Sijui kama umeelewa kuhusu uonaji. Amina. Kwa hiyo nabii lazima awe mwonaji. Mungu akikutumia kwa ujumbe, wewe si nabii. Oh, haleluya. Hiyo ni tofauti pia ya kwanza kati ya karama ya unabii na huduma ya unabii.
Mwenye huduma ya unabii ambaye ni nabii anapenda kuona. Oh, haleluya. Isaya, andika Isaya 1:1, Isaya 2:1, Isaya 6. Tutachagua tu maandiko. Ezekieli 19. Haleluya. Ambaye ni nabii ni mtu ambaye ana maono. Nimesema Isaya 1:1, Isaya 2:1, Isaya 6, Ezekieli 19, Ezekieli 33. Soma hizo sura zote ujifunze baada ya darasa hili. Haleluya. Hebu tusome Isaya sura ya 2 mstari wa kwanza.
Sura ya pili mstari wa kwanza Biblia inasema, hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari ya Yuda na Yerusalemu.
Haleluya. Bwana anamwonyesha mtu neno. Inaweza ikawa kwa habari ya maisha yangu, ya maisha yako, kwa habari ya kanisa. Sasa sio kile ambacho kilitokea, lakini kile ambacho kitatokea kesho, kitatokea baada ya mwaka mmoja. Haleluya. Ninajua sitafundisha karama nyingine, labda neno la hekima, neno la maarifa, lakini kwa sababu ninaongelea kuhusu maono, niseme hivi: nabii ni mtu ambaye pia ana karama ya kunena, ana neno la hekima, ana neno la maarifa, ana pambanua roho. Haleluya. Kwa sababu haya yanayoongea yanaenda huko. Nabii ni mtu ana karama ya kunena, ana karama ya neno la hekima, ana karama ya neno la maarifa, ana karama ya kupambanua roho. Oh, haleluya. Kwa sababu kwa ufupi, neno la hekima linakufunulia mambo yajayo. Amina. Neno la hekima linakufunulia mambo yajayo, na neno la maarifa linakupa ukweli wa jambo lililotokea wakati kunakuwa na shida katika kanisa, katika maisha ya mtu. Neno la maarifa, mtu ambaye ana karama ya neno la maarifa anapewa ukweli wa jambo lililotokea. Oh, haleluya. Amina. Biblia inasemaje katika Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 17:1? Tuangalie, tunataka kujua nabii ni nani. Kwa hivyo unapoomba karama, jua unaomba nini. Kunena kwa lugha ni kitu ambacho ni sehemu ndogo ya karama kubwa na nyingi. Kama unataka kuwa nabii, usidhani unaponena kwa lugha wewe ni nabii, ama unapokuwa na ujumbe wakati ukinena wewe ni nabii. Unatakiwa uende mbele za Bwana ikiwa hakika unataka karama ya unabii, unataka huduma ya unabii. Biblia inasemaje? Wafalme wa Kwanza 17:1
7:1 Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambavyo nitasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la
inasema ndio. Oh, haleluya. Na sogea mbele, Wafalme wa Kwanza 18:41. 18:41, Wafalme wa Kwanza.
18:41.
Ndio.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, Kwani pana sauti ya mvua tele.
Amina. Ni mambo yatakayotokea. Oh, haleluya. Hayajatokea, mtu anayatamka na yanatokea. Kwa hivi sio tu kuona, kuna jambo jingine sasa, andika. Unalolinena lazima litokee. Huwezi ukaitwa nabii wakati ukisema mvua itanyesha hainyeshi. Ha? Eti utakuwaje nabii? Isaya alitabiri miaka 750 kabla ya Yesu hajazaliwa. Kwa hivi nabii atakuwa ana karama kunena, atakuwa ni mwonaji, atakuwa ni mtu mwenye maono. Nabii ni mtu ambaye analolitamka linatokea. Hata kama itapita miaka 10 litatokea. Hata kama itapita miaka 100 litatokea. Oh, haleluya. Isaya 9:6. Biblia inasemaje kuhusu Yesu?
6.
Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Hebu simama hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wale wanaojifunza Kiswahili, hii ni aina ipi ya sentence? Ni kitu kilicho a perfect tense. Rudia tena. Maana,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
haleluya. Sikia nikwambie, ilikuwa ni miaka 750 kabla Yesu hajazaliwa. Isaya anasema amefanyaje? Amezaliwa. Hakuishi kuona unabii huu ukitimia ama neno hili likitimia. Pengine watu baada ya miaka 10, baada ya miaka 50 walisema Isaya ni mwongo, si kweli? Baada ya miaka 100 wale wote waliomsikia hawakuwepo tena. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani alishawahi kusema neno alafu likaja kutimia miaka 5 baadaye? Ili basi nijue humo tuna nabii, nianze kuwa karibu na wewe tu, tunatembea pamoja. Haleluya. Lakini Bwana anahitaji ya kwamba kanisa lake liwe na mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Kanisa lazima liwe na huduma 5. Wapo walimu na wengine wamesoma theolojia na wana elimu kubwa nyingine za ulimwengu huu, ambao wanasema hakuna manabii siku hizi ama hakuna mitume siku hizi. Mitume walikuwa wakati wa Yesu, manabii walikuwa wakati wa Yesu. Huu ni udanganyifu wa shetani. Mitume wapo na manabii. Oh, haleluya. Amina. Ndio maana Biblia inasema katika Yeremia 14:14, siku za mwisho watakuwepo manabii wa uongo. Kama wapo wa uongo, hey, wapo na wa kweli. Amina. Tusome Matendo 13:1. Jamani, manabii walikuwepo Agano la Kale na wapo Agano Jipya. Tunahitaji kuwa na manabii. PMC Boko. Sisubiri mchungaji ndio awe nabii. Sasa atakuwa anawavuta tu. Mungu alipoweka hivi vipawa na karama, ameweka kila mtu awe kiungo na tutegemeane. Haleluya. Amen.
Matendo ya Mitume 13:1, Biblia Nasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye aliyekuwa.
Oh, haleluya. Manabii wanatajwa katika kanisa, si ndio? Katika kanisa la kwanza, katika kanisa la Antiokia. Soma Matendo 11:28. Ninasema na mtu mmoja hapa ambaye atakuwa na kiu. Bwana ataweka njaa. Atakwenda mbele za Bwana amuulize, uliweka nini ndani yangu? Uliweka unabii? Uliweka utume? Hiyo huduma iko wapi? Hiyo karama iko wapi? Hiyo huduma iko wapi? Ichanue, nisimame, nitumike kwa ajili ya kanisa la Mungu. 11:28 Matendo ya Mitume.
11:28 Biblia inasema, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio.
Haleluya. Huyu ni Agabo. Amina. Anasema njaa itafanyaje? Itakuja. Kwa hivi baada ya ugonjwa wa corona kuingia, nilikuwa naona watu wanaulizana, hakuna nabii Tanzania, nani alionyeshwa? Mmoja anaanza kusema, mimi niliona hivi na hivi. Tuambie ukweli. Mbona ukusema miaka 5 kabla? Yaani wakati umekuja Tanzania ndio umeona. Kwa nini hujaona wakati uko kabla haujatokea kule China? Haleluya. Kwa hivi pia katika utumishi kuna kitu kinaitwa kiki, acha kiki, yani usipande kiki. Usitake huduma ionekane ni kubwa kwa kusema mambo ambayo Bwana hajakuonyesha. Mimi natamani mtu mmoja wa Boko aonyeshwe, aambiwe ikifika mwezi wa 9 mwaka 2022 hakutakuwa na ugonjwa wa corona duniani. Can you imagine that? Natamani kati ya mimi mmoja wapo inawezekana. Oh, haleluya. Haijalishi nataja tarehe, lakini sema tu mwezi wa 9, mwezi wa na unapata hiyo nguvu, unatoka unakwenda kwa waziri wa afya, unaomba appointment, unasema Mheshimiwa Waziri, Bwana anasema mwezi wa 9 mwaka huu duniani kutakuwa na ugonjwa wa corona, msiwahangaishe watu kwa ajili ya chanjo. Naomba nafasi, mwambie Mheshimiwa Rais nataka kumuona. Sio unafanya kama alivyofanya nani? Elia, si ndio? Alienda kwa nani? Kwa mfalme. Haleluya. Nani anatamani awe nabii? Nyosha, nyosha. Wawili, watatu. Bwana ajitwalie. Haleluya. Amina. Kwa sababu wakati mwingine ni manabii wanaoamua mambo katika taifa ama katika kanisa, wanaoondoa ubishi. Oh, haleluya. Lakini lazima uishi maisha matakatifu na muda wako mwingi utumie mbele za Yesu Kristo. Muda mwingi utumie mbele za Yesu Kristo. Mwingi uwe mbele za Bwana, sio saa moja, sio waombaji wanaokuja hapa masaa 4. Hatuwezi kuwa na nabii hapa. Alafu Jumatatu mpaka Ijumaa Kariakoo Tandika, Bagamoyo, Rufiji. Hamna nabii hapo. Haleluya. Lazima tuwe na muda mwingi kabisa mbele za, lazima ufike kiwango ambacho unajua wapo wanawake hapa wamezaa, wana watoto. Fikiria mtoto mchanga. Sio tumekaa hapa na watoto wako kule. Mtoto akilia, wa kwanza kusikia ni mama yake, na atashtuka na atajua huyu ni mtoto. Atajua. Inatakiwa uwe na uhusiano wa karibu sana na muda mwingi kiasi kwamba katikati ya watu wengi wanaopiga kelele, ukitamka kwa upole, atasema nasikia sauti, nasikia sauti ya mwanangu. Hapa mtu aliyezaa atasikia sauti ya mtoto wake, wakati mwingine hata hawaisikii. Ndio maana Bwana akataka wachungaji watunzwe na madhabahu. Hivi mnavyoona neno linasema leteni zaka kwa wingi, sadaka na dhabihu, ni kwa sababu Bwana alitaka wanaoitumikia madhabahu wakae tu kwenye madhabahu, wasianze kuhangaika ya kwamba watakula nini, maisha yao yatakuwaje. Wawe mbele za Bwana wakati wote, na Mungu aseme nao, awaongoze kwa ajili ya watu wake. Mimi wakati mwingine nasema kama ningekuwa na muda mwingi, kwa mfano juzi huko Dodoma silali nini, jana usiku, labda ningekuwa na muda mwingi, si nyota zingekuwa zinaanguka. Natamani, lakini haiwezekani. Kwa muda wa Bwana nimekwisha mwambia, akifika muda atapiga, atachora mstari. Atasema imetosha. Oh, haleluya. Amina. Kama kuna maswali karibu, sijamaliza na somo langu, tumeanza kuangalia unabii leo. Karibu kama kuna swali. Karibu mchungaji msaidizi Frankie.
Asante mwalimu kwa somo lako zuri. Mimi nina swali moja tu ambalo naomba unisaidie. Wakati umetufafanulia kuhusu ndoto, umesema kwamba mtu anaweza kaoteshwa kwamba kuna ajali inaweza katokea mahala fulani. Sasa yawezekana hiyo ndoto yako ni ujumbe ambao ulitakiwa ufikishe ili ile ajali iepukike mahala pale. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa, kwa sababu ninaweza nikapata ndoto hiyo ya kwamba kuna ajali inaweza katokea sehemu fulani au itatokea sehemu fulani, lakini je, hii ndoto nimpelekee nani ili ile ajali iweze kusitishwa mahala pale? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapotutumia akituonyesha yale yatakayotokea, akitupa ujumbe kwa ajili ya watu, kwanza anahitaji sisi wenyewe tufanyie kazi ujumbe huo.
Tuufikishe kwa walengwa na tuombe kwa ajili ya ujumbe. Lakini anahitaji upelekwe kwa kuhani wa madhabahu, kwa mchungaji, kwa sababu mamlaka na nguvu katika ulimwengu wa roho tumetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetofautiana. Mtu ambaye katika kanisa hili kila ndoto anayoota ananiambia ni Elizabeth Benjamin. Kwa hivyo kila ndoto anayoota, kila ndoto ataniambia. Ningependa uchukue nafasi hiyo. Usiote ndoto ukaziacha tu. Ni mlango ambao Bwana anautumia kusema na wewe, kusema na kanisa la Mungu. Inawezekana kuna pepo la ajali limewekwa na Bwana. Najua Biblia inaongelea kuhusu siku za uovu ama kalenda za kichawi. Kwa hivyo wanakuwa wamejipanga, na kama ni jini lipo labda magengeni limeshawekwa, si ndio? Katika ulimwengu wa roho imetimia, pengine ni siku tatu kabla, ili sasa jini ile lije lisimame sasa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo unaambiwa ili usimame, nguvu hiyo ama roho hiyo ya ajali iondolewe. Yule aliyetumwa, roho iliyotumwa kusababisha hiyo ipigwe, iondolewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mwenyewe utaomba, lakini mwambie mchungaji, na mchungaji atakapoipokea akiona anahitaji kuwashirikisha watu wengine nguvu, atawashirikisha pia, ili nguvu iwe kubwa. Maana tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hizi ni levels za vita. Ndio maana kuna malaika alizuiliwa na mkuu wa Uajemi. Si unajua hiyo? Malaika ana nguvu, lakini alizuiliwa na nguvu ya giza ambayo iko juu yake. Kwa hivyo unaweza kuwa una nguvu lakini haitoshi kumzuia yule aliyetumwa. Amina. Swali jingine. Karibu Jennifer. Alafu
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante mwalimu kwa somo lako zuri. Mimi nina swali. Katika hapo sifa za unabii umesema awe mwonaji. Nasikilizaga redio ya Praise Power, unakuta watu wanapigia kwamba wanasema ni nabii, wanampigia simu, anaanza kuambia matatizo yako, kwamba kama mtu ametoa mimba anakuambia kwamba wewe umetoa mimba tatu, atasema ndio, wewe ulifanya hivi ndio. Je, hao ni manabii wa kweli au wa uongo?
Haleluya. Naomba urudie swali, kila mtu alisikie hili swali kwa sababu ndio jambo linatokea sana sasa, na hasa mijini, hasa jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam inaongoza, inafuata Arusha, alafu Mwanza, majiji makubwa, inaenda Mbeya, Dodoma, Kigoma hawapo, Iringa hawapo. Kigoma, Iringa, sijui wapi, Singida, Lindi. Hamna hela. Okay. Karibu, rudia, msikilize.
Swali langu ni umesema katika sifa za unabii awe mwonaji. Katika unakuta manabii wengine wanajiita kwamba wao ni manabii, unakuta wanakutajia namba upige simu, ukipiga simu wanakwambia matatizo yako kwamba wewe ulitoa mimba au ulikuwa unataka kuolewa huyu mwanaume sijui kafanyaje, wanakwambia kila tatizo ambalo lilitokea katika maisha yako ni kweli. Je, hawa ni manabii wa kweli au wa uongo?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaweza tukalijibu hili swali labda namna gani tunaweza kuwatambua manabii, si kweli? Ni kweli? Haleluya. Sasa niseme kwanza, hatutakiwi siku hizi kwenda kwa manabii kusema watutabirie. Narudia tena, hatutakiwi kwenda kwa mtu ambaye tunajua ana karama ya unabii na kumwambia tutabirie. Rudia ile Samueli wa kwanza sura ya 9, lakini anza mstari ule wa 6. Oh, haleluya. Sikia, tumesema unabii unatoka kwa, kuna mtu mmoja amesema manabii hawako Iringa, hawako Kigoma, hawako Singida kwa sababu hakuna fedha. Wengi wa hao wanatafuta fedha. Wengi wa hao wana roho za utambuzi za kipepo, kama wachawi, kama wasoma nyota, kama waganga. Hizo ni roho za utambuzi za kuzimu. Biblia inasema, anza mstari wa 6 kwenye Samueli ya kwanza sura ya 6.
Mstari wa 6 Biblia inasema, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia, hutukia kweli kweli.
Ndio.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
Mnaona haya ndio, hili ndio swali lake, si kweli? Twende. Je, nitajifungua salama? Ngoja niende kwa nabii. Si kweli? Ugonjwa huu utapona? Kwa nabii. Nende kwa nabii anieleze kwa nini mimi kila kijana anayenichumbia ananiacha. Ngoja niende kwa nabii. Oh, haleluya. Ni hivi. Walikuwa wanaitwa waonaji manabii Agano la Kale kwa sababu kwanza, wakati wa Agano la Kale watu walikuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Narudia tena, moja, wakati wa Agano la Kale watu walikuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Yesu alikuwa aishi ndani yao. Roho Mtakatifu ametabiriwa na Yoeli. Tumesoma katika Yoeli 2:28, si ndio? Tumesoma katika Matendo 2:17 ya kwamba sasa Roho wa Kristo anapaswa kukaa kwa watu wote. Huyo ndiye atakayekwambia siri za maisha. Kama hauna Roho Mtakatifu, hakuna jinsi ambavyo Mungu atakwambia siri za maisha yako. Watu walioishi katika Agano la Kale walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alikuwa Bwana anamwachilia kwa baadhi ya watu, ndio waliitwa waonaji na manabii, na walikuwa na shughuli maalum. Bwana anawatuma kwa kanisa lake, anawatuma kwa ajili ya kazi yake. Oh, haleluya! Kwa hiyo ilikuwa ni halali kwa sababu yupo mtu ambaye Mungu anasema naye na hasemi na mtu mwingine. Mnakumbuka Sauli, imeandikwa alikwenda kwa sangoma, kwa mchawi, akasema Israeli hakuna mtu anayeweza kuniambia lolote, hakuna nabii, si ndio? Amfufue nani? Unasoma Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Amfufue Eliya. Haleluya. Ili afanyaje? Aseme kitu juu ya Israeli, aseme juu ya vita, watashinda au watapigwa, kwa sababu kulikuwa tena hakuna nabii. Mungu alikuwa hajainua nabii mwingine baada ya Eliya kufa. Sauli akaenda kwa mchawi Nipandishie roho, nitamke. Biblia inasema hakika. Oh, haleluya. Wakati ule ilikuwa sio sahihi. Wakati huu nenda mbele za Bwana na shida yako na tatizo lako. Amina. Mungu atakuhudumia. Usitoke nyumbani kwenda mahala kusema ninakwenda kueleza tatizo langu niambiwe ni nini. Mungu hafanyi hivyo. Kwa sababu Mungu hufunua matatizo ya mtu ama maisha ya mtu kwa mapenzi yake na kwa kusudi lake, sio kwa mapenzi yako ama kwa kusudi. Oh, haleluya. Unajua yapo hata mabaya yanaweza yakatoka kwa Mungu. Unajua hiyo? Mungu anaweza akaruhusu mabaya, usipotii akakupiga ugonjwa, si ndio? Si kweli? Haujatii unapata ugonjwa, alafu nenda kwa nabii sasa. Atakwambia Mungu amekupa ugonjwa. Huyo wa redioni huyo, njoni njoni njoni. Haiwezekani. Lakini utakapokwenda tu, yeye anayetumiwa na Bwana atasema omba toba. Omba nini? Toba. Alafu utapona. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia binti, kijana, umesamehewa dhambi zako. Kwa sababu anajua ule ugonjwa ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama mbele za madhabahu ya Bwana, Mungu ataonyesha kile kilicho ndani yako. Hawa wengine wengi wana roho za wachawi, za utambuzi. Kwa hivyo sio sahihi. Karibu. Nadhani tumpe nafasi Waridi. Amina. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, asante kwa somo lako zuri. Swali langu lipo kwenye ndoto. Nilikuwa naomba niulize, ndoto za usiku na za mchana ni zipi za ukweli?
Haleluya. Ndoto za usiku. Jamani, wote huwa tunaota ndoto mchana. Eh? Kweli? Nani amewahi kuota ndoto mchana? Mchungaji msaidizi Mwankia, umewahi kuota ndoto mchana? Eh? Nataka uliyeota ndoto mchana nyosha mkono. Aha. Haya, Joshua, ile ya mchana unaionaje? Simama, simama. Ile ya mchana unaionaje? Amina.
Ni kweli ndoto ya mchana na ndoto ya usiku ziko tofauti sana, kwa sababu niliwahi kuota ndoto ya mchana, mara naona nacheza mpira, mara naona nawakimbiza wanyama.
Haleluya. Jibu ni kwamba ndoto ikiwa ni mchana ama ikiwa ni usiku, ukweli wake unategemea na hiyo ndoto ameileta nani. Kwa hivyo kama ni mchana ama ni usiku na ni Bwana ameiachilia, ya mchana ni ya kweli na ya usiku ni ya kweli. Lakini niseme hivi, tunapoongelea ndoto lazima uwe umelala. Lazima uwe wangapi wanalala mchana?
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9, mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo tukisema ndoto wakati wa mchana, maana yake lazima wakati wa mchana tuwe katika usingizi. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, angalia ndoto hii.
Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Oh, haleluya. Nataka nianze kutofautisha sasa. Biblia inasema Paulo alimwona mtu wa wakati gani? Biblia inasema alikuwa amelala. Soma Isaya 1:1. Kwa hivi inaweza ikawa ni usiku, lakini mtu yuko macho. Inaweza ikawa ni mchana, mtu yuko macho ama amelala. Sasa ikiwa hauko katika usingizi, hiyo sio ndoto, ni maono. Ikitokea mchana ama ikitokea usiku, kama hauko kwenye usingizi, hayo yanaitwa maono. Yaani hata unaweza ukawa unaonyeshwa kitu. Niko na ubiri hapa na wewe kuna picha umeiona. Unaweza ukaona tu hapa kuna moto unawaka, na ukawa unashangaa. Na hakuna mtu mwingine anaona, si kweli? Isaya 1:1.
Isaya 1:1. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda.
Oh, haleluya. Ukisoma Isaya na ukisoma Ufunuo, tunajua kitabu cha Ufunuo kilifunuliwa kwa Yohana. Hicho kitu ni live, kama vile unaangalia television. Kama unaangalia nini? Haujalala. Haleluya. Kila kinachotokea kina. Kwa hivi mchana ama usiku, ndoto ni za kweli. Na mimi nikwambie, kila ndoto unayoota inatokea. Inafanyaje? Inatokea. Tatizo ni kwamba huwa hatuwezi kujua ilitokea ama haiku. Maisha yetu jinsi yalivyo, magumu tunayopitia, shida tunazopitia, Bwana alishatuambia, lakini hatujui hata kama alishatuambia. Jamaa anasema mara anaota yuko anacheza mpira. Kwa hivyo lazima ujue hii kuna ujumbe gani katika kucheza mpira. Mimi nacheza mpira. Lazima ujue kucheza mpira katika Biblia ina maana gani? Si kweli? Kufukuza wanyama katika neno la Mungu ina maana gani? Itoke ndoto kwa shetani ama itoke kwa Mungu, itatokea. Lakini ipo ndoto ambayo inatoka kwako wewe mwenyewe tu, umechoka sana, unaanza kuota. Hayo hayatokei, si ndio? Biblia inasema kwa habari ya ndoto ambazo zinakuja kwa sababu umechoka. Maisha tu. Maisha tu, mpaka unaanza kuota ndoto ambazo wala hazitatokea. Haleluya. Karibu Happiness. Simon.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, swali langu pia liko kwenye upande wa ndoto. Japokuwa nimechelewa kufika, lakini nimefurahi kukuta hili somo. Mara nyingi nimekuwa nikiota njozi ambazo zinanipa wakati mgumu. Kwa mfano usiku wa nakuwa naonyeshwa watu wamekufa lakini bado wako hai. Kwa mfano usiku wa kuamkia leo nimeota, sijui kama itakuwa vizuri kusema hapa, lakini naamini katika kujifunza.
Ndio.
Nimeota Eliasafi mtoto wa askofu amefariki. Sasa
Wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Kwa hivyo unapoota ndoto ya kifo, kitu cha kwanza ni kifo cha aina gani? Cha kiroho ama cha kimwili? Asante. Oh, haleluya. Ah, nimezawadiwa siku hii ni njema. Anaitwa nani mtoto huyu? Haleluya. Kwa hivyo ukiota ndoto ya kifo, tafsiri lazima ziwe mbili. Moja, kifo cha kiroho ama kifo cha kimwili. Siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika uta. Adamu aliendelea kuishi miaka mingi. Bwana alikuwa anasema kuhusu kifo cha kiroho, kutengwa na nani? Na Bwana. Sasa kwa Eliasafu, ujumbe ambao ninaupata sio kifo cha kimwili, lakini shule anayosoma, unajua hizi sijui Saint, eh? Na hata juzi nimeongea naye, wanakuwa na ibada asubuhi, wanakuwa na ibada jioni. Sasa nikimuuliza wanaoyafundisha ndio inakuwa shida. Kwa hivyo ni kwamba Bwana anasema anaweza akawekewa vitu ambavyo vikamtoa kwenye nafasi ambayo amempa, na mimi najua nafasi ambayo Bwana amempa. Haleluya. Kwa hivyo ninachokifanya, kuna mtu ambaye kila wakati atanipigia simu, naongea naye, afu namwombea, afu naondoa kila kitu. Ndicho ninachofanya. Oh, haleluya. Kwa sababu ni mwenyewe amependa shule hii, alisema nataka kusoma shule hii. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani anataka kuharibu karama, kitu ambacho Bwana ameweka ndani ya yule mtoto. Kwa hivyo na mimi nitapambana. Watapigana lakini hawatakushinda. Oh, haleluya. Muda wetu umekwenda sana. Ulikuwa na swali, turuhusu swali la mwisho. Lakini nimesema ya kwamba kila ndoto unayoota mwambie mchungaji. Mimi niliwahi kuambia waombaji, hata mkiota Askofu Eliasaph Mattayo umemuona kwenye jeneza, mje kuniambia. Sijui kama kuna waombaji wanakumbuka. Mnakumbuka? Sababu ndoto za hivyo nimeshaambiwa sana. Sababu kama unawaua na wenyewe wanataka kukuua, sio issue, maana sitakufa kabla ya wakati wako. Lakini usiponiambia ndio mitego yao inaweza ikafanyika. Maana sio lazima Bwana niambie, atakutuma wewe. Kila ndoto mwambie mchungaji, tuma message. Nitakachofanya ni kuambia ujumbe ni huu, tufanye hiki basi, kwa sababu cha maana katika ndoto ni ujumbe. Ni nini? Haya, utakuwa wa mwisho. Karibu.
Amen. Mi baba, nilikuwa nahitaji unifafanulie. Kuna maneno mawili yananichanganya kati ya nabii na mtabiri. Kuna watu wanajiita watabiri, nabii, si mtabiri. So nashindwa kuelewa maneno, ni mtu mmoja au ni maneno mawili tofauti.
Haleluya. Pengine tungepata kwa jibu lake kwa darasa lijalo, lakini niseme hivi, unabii sio lazima uwe na utabiri. Hilo ndio jibu. Haleluya. Unabii sio lazima uwe na utabiri, ama mtabiri sio lazima awe nabii. Ngoja nikwambie, kwani si hata watu hawana hata roho wa Mungu eh? Anasema kitu alafu kinafanyaje? By chance Si kweli? Si kweli? Kwa hivyo kutabiri ama kubashiri sio kwamba unakuwa nabii ama sio kwamba unakuwa umetoa unabii. Tutajifunza kwa darasa lijalo. Ndio maana leo wapo manabii wengi wa uongo. Hebu tusome Yeremia 14:14. Yeremia 14:14. Na mwingine afungue Isaya 30:9. Umefika? Yeremia 14:14. Na mwingine afungue Isaya 30 mstari wa 9 na mstari wa 10.
14:14 Yeremia Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanapewa wawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili.
Oh, haleluya. Kwa hivyo kuna mtu anatabiri, alafu Yesu anasema huyo sio nabii, si kweli? Anasema sio, anasema wanawaambia mambo ya uongo, mambo ya ubashiri, wana roho za utambuzi. Oh, haleluya. Ngoja tuongeze hata jibu kwa swali alilouliza Jennifer. Umefika Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Angalia Biblia inasema nini?
Mstari wa 9 na wa 10. Kwa maana watu hawa watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia isikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Haleluya. Unajua, kwa hivyo ndio maana watu wamechukua hiyo nafasi. Wanajua watu wengi wana shida na nini. Kwa hiyo wewe ukiwaambia hata neno la uongo, mradi linahusu jambo lake, anafurahi, si ndio? Biblia inasema watu wanakubali maneno ya watu, wanakubali maneno ya uongo, wanakwenda kwenye madhabahu, lolote atakaloambiwa hilo ndilo atakalo lishika. Yohana wa kwanza 2:20 Biblia inasema, tunamaliza.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:20, Biblia inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua vyote.
Maana yake ni kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, utaweza kujua ya kwamba neno hili, unabii huu, utabiri huu si kweli. Haleluya, sio kweli. Bwana atuwezeshe. Kama nilivyosema, tutamaliza kwa kipindi kingine. Tulikuwa tunaangalia, je, kuna tofauti kati ya karama za unabii na huduma ya unabii? Je, kila anayenena kwa lugha baada ya kunena kwa lugha akawa na ujumbe ni nabii? Tumepata majibu. Haleluya. Na kwamba sote tunapaswa kutumiwa na Yesu Kristo kuleta ujumbe. Ndivyo ilivyoandikwa katika Matendo 2:17 na Yoeli 2:28. Zaidi ya kunena kwa lugha, Biblia inasema takeni sana kuhutubu. Na neno kuhutubu ni mtu anayenena kwa lugha na ana unabii ndani yake. Takeni sana kuhutubu, maana yake unabii. Maana yake Bwana awatumie, awape ujumbe kwa ajili Ya kanisa ni lake. Msinene tu kwa ajili yenu wenyewe kujijenga ya maisha yenu na huduma yenu. Bwana awabariki. Naweza kaa juu sasa.
Tukufu na heshima vyote ni